Na mtazamaji wa Wasafi Digital, hapa nilipo sasa hivi niko Mbagala Kuu, mtaa wa Mbagala Kaskazini, ambapo huku tumepata taarifa kutoka kwa majirani wema kuhusiana na baba anayeishi na watoto wawili, mmoja anayejulikana kwa jina la mwenye umri wa miaka 8 na mwingine anajulikana kwa jina la mwenye umri wa miaka 5, ambapo baba huyu amekuwa akifanya vitendo vya manyanyaso kwa watoto wake. Cha kwanza, hajawapa haki yao ya msingi ya kupata elimu, kwa maana ya kwamba hawajaandikisha shule mpaka hivi sasa ninapozungumza. Lakini pia ni baba ambaye amekuwa na tabia ya kulewa na kurudi nyumbani na kuamsha watoto wake usiku wa manane, kutaka kwenda nao baa, wakati mwingine anawapiga na kuadhibu bila sababu yoyote, bila makosa yote. Na kibaya zaidi, wakati mwingine amekuwa akiingia na wanawake nyumbani na kufanya nao mapenzi, na huku watoto wake wakiwa ndani, na kisha asubuhi kuwauliza kama watoto wake waliona chochote kuhusiana na kile ambacho baba yao alikifanya. Na tumekuja huku Mbagala Kuu, mtaa wa Mbagala Kaskazini, kwa ajili ya kuzungumza na majirani wa karibu na nyumba ya baba, lakini pia kuzungumza na ndugu wa karibu wa baba kujua kwa nini baba ameamua kufanya vitu kama hivi, kwa nini anafanya vitendo vya kinyama kwa watoto wake, lakini pia iwe sehemu ya kuweza kuwasaidia watoto hawa kuhakikisha kwamba wanapata msaada, kwa maana ya kwamba kupata haki yao ya msingi ya kuweza kupata elimu. Tupo na shangazi pamoja na ama dada wa baba yake Sara pamoja na tumekuja hapa kusikia mawili matatu kutoka kwake, kwa sababu kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba watoto hawa mara nyingi wanakuja kushinda kwa shangazi yao na hata chakula wanakuja kupata hapa kwa shangazi yao. Shangazi, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Safi, kwema.
Kwema.
Okay, sisi kama Wasafi tulipata taarifa ya watoto hawa, watoto wako pamoja na kuto kupata malezi mazuri kutoka kwa baba yao ambaye ni kaka yako wewe, na tukasema tufike kwa ajili ya kuja kusikiliza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na taarifa ambazo tumepewa mpaka sasa watoto hawajaandikishwa shule, na mmoja ana umri wa miaka 8 na mwingine ana umri wa miaka 6. Na ukizingatia ni umri ambao watoto hao wanapaswa kuwa shule na kupata malezi bora kutoka kwa mzazi wao au baba yao. Pengine labda kwanza hili unalifahamu?
Ndio nalifahamu.
Okay. Kama dada wa baba, wewe ulichukua hatua gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba labda pengine unawasaidia hao watoto?
Mimi hatua niliyochukua nilikuwa na mshauri wapeleke watoto shule, yeye anasema atawapeleka, mara ananiambia atawapeleka kwa mama yao Mbeya.
Tumepewa taarifa kwamba hawa watoto hawapati malezi mazuri, kwa maana ya kwamba hawaangaliwi kwenye mavazi, hawajaliwi kwenye chakula na vitu kama hivyo. Taarifa hizi pia nazo ni za ukweli?
Sijui kwa sababu mimi huwa sishindi nyumbani, mara nyingi labda nikishinda Jumamosi ndo nakuja kushinda hapa kwangu.
Watoto ndio wanakuja kushinda kwao.
Siku za Jumamosi
Katikati ya wiki hawashindi hapa.
hawashindi. Wanashinda nyumbani kwao au kwa babu yao mzaa mama yao.
Okay. Na mara nyingi labda wamesha kufika hapa kukupa lawama, labda shangazi tuna njaa, tujala.
Huwa anakuja nikiwepo nyumbani. Kama hivi siku za Jumamosi, Jumapili anakuja.
Wanakupa taarifa labda kwamba tujala, tunasikia njaa na vitu kama hivyo.
Huwa analalamika, anasema njaa, labda siku moja moja anasema leo baba hana hela. Akiwa na hela anawapikia, anaondoka kazini.
Mtazamaji wa Wasafi Digital, tupo na hawa ni watoto ambao ni watoto wa baba kama ambavyo tumeelezwa, ambao hawapati malezi mazuri na wakati mwingine wamekuwa wakipata manyanyaso ya kupelekwa baa usiku, mara kuamshwa usiku na vitu vingine kama hivyo. Tutazungumza na pamoja na kujua machache tu kutoka kwao. Mambo, una miaka mingapi?
Poa. 8.
Mambo, una miaka mingapi?
Poa. 5. 5.
Una miaka 5. Soma wapi?
Sisomi.
Kwa nini husomi?
Baba hajanianzisha.
Baba hajakuanzisha shule. Ukimwambia baba akupeleke shule anasemaje?
Nasema ananipeleka
Unataka usome shule gani wewe?
Mbagala Kuu.
Unataka uende usome Mbagala Kuu. Wewe kwa nini usome?
Baba hajanianzisha shule.
Kwa nini baba hajakuanzisha shule?
Ana hela.
Amesema hana hela. Baba anapikiaga chakula. Nini kingine anafanyaga?
Ananiamshaga usiku, tunamshaga.
Anakuamshaga usiku. Anakufurumusha.
Kwa nini anakufurumusha?
Alafu nasema namuamsha na baba anambia twendeni baa.
Baba mkafanya nini?
Ati twende baa tukanunua chakula, akasema mimi nikasema mimi nalala. Baba akasema twende, mimi nikaenda.
Unajua usiku wa saa ngapi anaamshaga baba kwenda baa kununua chakula? Saa 8 usiku. Anarudi kila siku saa 8 usiku. Anarudi akiwa katika hali gani?
Kalewa.
Amelewa. Kwa nini anawapigaga baba? Kwa nini anawapiga?
Analewa anatupigaga mabao.
Bila makosa. Mmeshawahi kumshtaki baba, kumwambia, kumsemea kwa mtu yeyote?
Ndio.
Kwa nani mlimsemea baba?
Kwa babu.
Kwa babu. Babu akasemaje?
Anasemaga siku nyingine anasema hivi baba anasemaga baba anawashaga muda gani? Anasema muda wa usiku.
Okay, kitu gani kingine baba anawafanyaga?
Basi.
Basi ni hivyo tu, kuamsha usiku. Wewe unatamani uende shule? Okay. Marafiki zako si wanaendaga shule? Rafiki yako nani ambaye anasoma shule?
Rafiki yangu
Rafiki zako ambao wanasoma.
kinananilia
Au una marafiki wewe?
nao.
Tu rafiki yako yupi ambaye anasoma? Okay, anasoma wapi yeye? Hujui anavyosoma? Hiki?
Nao.
Si wanasoma lakini. Okay. Sawa. Mtazamaji wa Wasafi Digital, nadhani tumesikia machache kutoka kwa namna ambavyo babao wamekuwa akiwalea. Hawa ni watoto wadogo, ana umri wa miaka 8 na ana umri wa miaka 5. Kwa umri wa hawa watoto wote walipaswa wawe tayari wameshaandikishwa shule, wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu, lakini baba yao hakuweza kufanya hivyo na amekuwa akiwachukua usiku kama ambavyo anasema, akiwa amerudi nyumbani amelewa, anawachukua anawapeleka baa, anakaa nao baa usiku na kuwanunulia chakula, na wakati mwingine amekuwa akiwaadhibu bila kosa lolote pindi ambapo anarudi nyumbani akiwa amelewa. Nadhani mamlaka husika mnaweza kuwasikia hili, ustawi wa jamii, dawati la jinsia, mnaweza kuwa mmesikia hili. Tunatamani watoto hawa wapate msaada kwa sababu hata ndugu wa baba wamemjaribu sana kumshauri na baba kisha kwamba wanawapa watoto hawa haki yao ya msingi kwa maana ya kwamba ya kupata elimu, lakini amekuwa akiwaambia kwamba atawapeleka shule, atawaandikisha watoto shule, atawaandikisha watoto shule, lakini hafanyi hivyo. Hawa ni watoto wadogo ambao wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kuwa darasani, kusoma na kupata maarifa, lakini hawafanyi hivyo. Naomba mamlaka husika, kama mnaona hii kitu, tafadhali tunaomba sana mjitahidi kuweza kuwasaidia hawa watoto ama kuchukua sheria na kuna namna gani tunaweza tukawasaidia kuhakikisha kwamba wanapata elimu, kwa sababu hawa ni watoto wadogo, lakini maisha ambayo wanapitia kwa sasa si mazuri. Huwa mnakulaga chakula mchana, mnakulaga wapi?
Kuna tulaga kwa bibi.
Baba yako ni hawapikii?
Sasa hivi hatupiki.
Siku hizi hawapikii. Na nguo ananunuliaga? Ananunuliaga nguo. Okay. Baba anakununuliaga nguo? Wewe unakula wapi?
Kwa bibi.
Baba kwani hawapikii?
Hatupiki.
Kwa nini sasa hawapikii?
Aka si tunalala, yeye ana si tunalala sana, yeye anaondoka kazini bila kutuamsha.
Kwa hiyo anaondoka kazini bila kuamsha, bila kujua kwamba mmekula, mmepata chakula, yeye anaondoka tu. Kweli? Mami danganya.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaondokaga tu kazini bila kuwapa chakula.
Tunaendaga kula kwa bibi.
Mnaenda kula kwa bibi? Okay.
Nadhani mmesikia, na kwa taarifa pia ambazo tumepewa ni kwamba hawa hawapatagi chakula. Mara nyingi huwa wanakwenda kula kwa bibi yao, na wakati mwingine wakienda kwa bibi wakuta chakula hakuna, wanakuja kwa shangazi yao wanapata chakula. Wamekuwa wakiishi maisha hayo ya kuzurura huku na huku kwa sababu hawana muda wa kukaa darasani kwenda kupata elimu kwa sababu hawajaandikishwa shule. Mtazamaji wa Wasafi Digital, hapa tulipo tuko na babu wa ambao hawa ni vijana ambao wanapata manyanyaso kutoka kwa baba yao mzazi ambaye anakaa nao, lakini pia wamekosa haki ya elimu, wananyanyaswa, wanapelekwa kwenye sehemu za ulevi na kufanya vitu vingi ambavyo si sawa kwa watoto. Tutazungumza na babu kujua mambo mengi, kujua huu mkasa umekuwaje, unakaaje, kwa sababu yeye anajua vitu vingi sana kuhusiana na hawa watoto. Babu, shikamoo.
Marahaba.
Tumepata taarifa kama Wasafi Digital kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtoto Sara pamoja na Bright ambao kutokana na vitendo ambavyo wanafanywa na baba yao. Tulitamani kama babu kusikia kwa sababu tumeambiwa kwamba na majirani wema una vitu vingi ambavyo unafahamu. Hem, tupe mkasa, nini ambacho kinaendelea?
Kuhusu watoto wa ni watoto wa mzee, mtoto wa bwana, jina lake hasa ni Leonard jina lake. Kwa hiyo kama ni hao watoto kweli mlivyosema kwamba wamekosa nini, elimu na malezi bora ambayo yanatakiwa awe nayo, kwa sababu wale watoto bado ni wadogo, walitakiwa wawe na mama na baba. Lakini sasa jinsi wanavyokaa wale watoto wanakaa kama kihunihuni, kwa sababu wale watoto kwanza baba yao anakuwa ni mlevi, anapindukia, anakunywa pombe yeye muda wote, alafu anakuja saa 8 za usiku anawaamsha tena, amka. Naona bwana, wanaamka wale watoto kwa sababu wameshazoea, wanamfungulia simu lango, si namna gani, wanaingia ndani, wanaongea we, anaongea no, yeye ni watoto wadogo. Hasa unaongelesha mpaka masaa mangapi? Watoto wadogo, baadaye kumwambia kama mmefunga mmekula. Kama akisema hatujala basi hamna chochote cha kusema kwamba si namna gani. Wanalala tu hivi, baba atazungumza we, ataongea mpaka mwishowe anachoka na analala. Hasa kulala kule ndo yani kwa kweli ukiona hata wewe hata nguo hafuliwi. Naona bwana, hafuliwi, nguo zinakuwa chafu chafu tu. Ndio.
Mbali na vitendo hivyo ambavyo umevieleza hapa, ni vitendo gani vingine ambavyo anawafanyia watoto wake labda?
Vitendo kama vya kumfanyia watoto wake mimi sijui, lakini kuwapiga kwa kweli mimi sijaona kama nawapiga, ila kuamsha tu usiku saa 8, lakini swala la kupiga watoto halipo. Halipo lile la kupiga watoto, isipokuwa tu wamenyima elimu pamoja na masuala ya kula hivi, kwa sababu ndio maana walikuwa wanazurura ovyo. Naona bana, akapata mpangaji pale, mpangaji akawa anawalea vizuri, lakini naye mpangaji akawa wanazozana naye pale. Matokeo yake naye mzazi nani mpangaji naye akawaachia kama walivyo.
Kwa maana kwamba huyu mpangaji alikuwa anawalea watoto.
Alikuwa anawatunza vizuri sana. Sasa sana watoto na yeye wako wawili pale na kadogo ambao size ya yule wale wakina. Naona
Kama majirani, labda mmepata nafasi ya kukaa na kuzungumza naye juu ya malezi ya watoto wake.
hilo halipo. Halipo la kuzungumza naye, halipo. Kwanza mtu ameshalewa, utaongea naye? Alafu yeye anaongea sasa, yeye kama hajanywa ni mtu mzuri tu. Safi kabisa. Kama hajanywa pombe, unasema huyu mtu wanamsingizia. Lakini akanywa pombe sasa uone sasa vituko vyake. We, achana mbali bwana. Yule sio mtu.
Mama yake labda yuko wapi kwa sasa, mama yake mzazi?
Yuko Mbeya.
Okay, mama yake yuko.
Mama yao yuko Mbeya.
Na kwa nini aliondoka hapa akawacha watoto?
Hakuacha, aliondoka nao. Aliondoka nao akaenda nao Mbeya kule kwa baba yake kule. Baada ya kufika kule sasa jamaa sikaanza kupeleza kwamba yuko sehemu gani mpaka akampata. Ndo akadai sasa yeye anataka watoto wachukue aje nao huku. Nafikiri mimi katika lengo la kuchukua wale watoto alijua kwamba nikiwachukua watoto tu na mama yao atanifuata. Nafikiri ilikuwa lengo lake ni hilo.
Kubwa. Nilivyokisia makisio yangu ilikuwa ni hivyo kwamba anafanya hivyo ili kusudi anajua kwamba watoto wameshaondoka, ngoja niwafuate. Lakini mama naye akaona mambo ya ugomvi kila siku mimi sitaki.
Labda pengine tujuze, baba yao labda hana kazi ndio maana ameshindwa labda kuwatekeleza malezi.
Kwa sababu nimefika mie kule ni walikuwa wanachimba chimba dhahabu pale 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 nyumbani tu.
Yaani baba wa yeye labda hana kazi ndio maana anashindwa kufanya malezi kwa watoto wake.
Baba Sala yeye ana kazi, ni fundi magari na anapeleka pengine kutoka Tanzania kwenda nchi jirani na magari mengi tu, na kwa yeye ndio fundi. Kama likiharibika anatengeneza, wanaendelea na safari. Na kazi nzuri tu, na kila siku yeye anakwenda kufanya kazi. Kila siku ya Mungu anafanya, sijui anako. Ila watoto ameshawapeleka, wanajua anakofanyia kazi.
Labda pengine umeshawahi kupata taarifa yoyote kutoka kwa watoto labda wameshinda na njaa, na wewe kama baba labda kuwasaidia?
Kushinda na njaa kila wakati walikuwa wanakuja hapa, tunawapa chakula. Ila tukikuta tumeshamaliza, mwambia sisi chakula tumeshamaliza. Hata ukoko kile cha kiume sasa. Hata ukoko hamna. Ukoko hamna. Wewe nendeni tu, nenda kwa shangazi mkaangalie. Unaona bwana. Sasa wakienda kule sio anapata, sielewi.
Hapa nilipo nipo na mjumbe msaidizi wa mtaa wa Mbagala Kuu Kaskazini ambaye huyu anayewakilisha serikali ya mtaa kutokea mtaa huu wa Mbagala Kuu Kaskazini. Tuzungumza naye kujua labda pengine kama sehemu ya serikali wao wamepata pengine taarifa hizi za manyanyaso za watu. Mjumbe, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agata Moses Ramadhani.
Tumepata taarifa kuhusiana na watoto kupata manyanyaso, kutopata haki ya elimu kutoka kwa baba yao, mpaka sasa hawajaandikishwa shule. Pengine kama ngazi ya serikali, kwa ngazi ya mtaa, kama mjumbe, pengine labda kuna malalamiko haya ambayo yamesha kukufikia ama kuna kitu chochote ambacho unajua kuhusiana na habari hii?
Hapana, sifahamu chochote.
Hujawahi kuletewa malalamiko aina yoyote?
Hapana, hatujapata malalamiko yoyote.
Okay. Pengine labda huyu mtu mnamfahamu baba, labda tabia zake ni yupoje, ni mtu wa namna gani?
Baba kama bara nafahamu kwamba kwa wastani yani ni mnywaji, mlevi tunasema. Ni mlevi sana tena. Namfahamu kama hivyo.
Labda ni mtu wa kufanya fujo mtaani hapa na vitu kama hivyo.
Hapana, kwa sababu sisi napoishi sio rahisi kujua huko kama anafanya fujo. Na hatujapata malalamiko yote kwamba kuja mtu kushtaki kwamba bara kafanya fujo au kanifanyia hivi, yani kuja kushtaki. Hatujapata malalamiko yoyote.
Okay, sawa. Taarifa sasa tumeshazifahamu kwamba kuna mambo ambayo yanafanya kwa maana ya kwamba hawapi haki ya msingi watoto wake, kwa maana ya kwamba malezi bora pamoja na elimu, hajawaandikisha shule mpaka sasa hivi, na ukizingatia umri wa miaka 8 pamoja na umri wa miaka 5 kama ambavyo amesema yeye mwenyewe. Kama serikali sasa mtachukua hatua gani kuhakikisha kwamba watoto wanapata msaada?
Kama serikali ngazi ya mjumbe, tutaenda serikali ya mtaa kupata, tutatoa taarifa, basi mwenyekiti wa serikali ya mtaa atatupa, yeye atajua afanye nini na sisi tutamfuata nyuma yake.
Basi asante sana.
Asante.